Mayatima wanapokuwa wamekaa vizuri na watu wakawathamini, wakaona namna gani wataweza kuishi, hiyo ni kuondosha mzigo mkubwa kwa serikali na taifa kwa ujumla. Ama katika upande wa Uislamu ni wajibu. Upande wa Uislamu ni wajibu kushughulika na yatima. Na ndio maana tumesoma aya nyingi hapa, sina haja kuzirejea. Nyingi zimesoma kumzungumza na kumweleza mtoto yatima. Na nyinyi nyote mtaelewa kwamba yatima kwetu sisi ni mtu aliyetupwa, kama kwamba hayupo na kama kwamba Uislamu haujamzungumzia, ni watu tu wanaona wenye huruma wawili watatu ndio wanajaribu kumshughulikia. Uislamu hautakiwi mtu akishasali basi. Shekhe wetu Shekhe Muhammad Ayub alitunga kitabu chake zamani sana, kijidogo hivi kitabu, mimi nimekifunga kina miaka kama 50 nacho mpaka leo. Kinasema kusali ni Uislamu sio kusali tu, ndio anwani yake. Uislamu sio kusali tu, kuna mambo mengine. Kuna mambo mengine yapi kama hayo yanayohusiana na mayatima. Aya chungu nzima katika Qur'an nazungumzia juu ya swala la mayatima. Na katika jumla ya muujiza na umuhimu wa yatima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupeni tu hikma, ndio maana amemfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yatima, ili ule uchungu wa kuwa yatima na ile hali ya kuwa yatima awe nayo Mtume atakapoamrishwa na kupewa miongozo na Mungu aweze kuifikisha hali ya kuwa yeye mwenyewe yale mambo yamemgusa. Sallu ala al-Mustafa. Kwa tunapozungumza hapa mambo ya mayatima tunamgusa Mtume Muhammad. Qur'an imezungumza, Mtume ndio amechambua zaidi zile aya akazieleza kwa hadithi nyingi katika kumueleza mtoto yatima na umuhimu. Sitaki kuingia kwa sababu gani isije ikawa ni mada, na mimi ni aya inaitwa maelezo ya ufunguzi, isije ikawa ni mada. Mada kuna Sheikh Kuzeo, kuna Mlekwa, kuna Muhammad Ali, kuna Sheikh wangu nani? Zinga? Kuna, naam. Yupo hapo, na kuna cha mwenyewe, ndio kutafuta jina lake ndo nani huyu? Kumbe cha mwenyewe jina la Kiswahili mno. Cha mwenyewe